Hakika moyo wa mtu ni kichaka. Ah, umebeba siri nyingi sana ndani yake. Kumbe mwenzangu hakuwa ananipenda kwa dhati, hakuwa na mapenzi na mimi kutoka moyoni. Ah,
Kaka,
ila haujanitendea haki mpenzi wangu. Kosa langu ni nini? Au kwa vile unajua mimi nakupenda sana, kwa nini umenifanyia hivyo? Ah, hujanitendea haki.
kaka,
Ndiyo, hujanitendea haki. Mbona mimi mwenzio nakupenda sana wewe?
mimi
Du, nisamehe sana.
usijali. Hivi kakaangu, ni nani aliyekuweka hapa muda wote? Aliyekufanya unakaa chini unaongea peke yako?
Ah, nilimpenda sana, nilimthamini na nikamweka moyoni, nikamfanya kuwa kila kitu katika moyo wangu. Kwa upande wake ilikuwa ni tofauti kabisa na mimi nilivyokuwa nafikiria. Ah,
Pole sana.
sijapoa bado, kwa sababu kwa mambo ambayo amenifanyia muda si mrefu hapa, naona kama vile sina thamani tu hapa duniani.
Hapana, usiseme hivyo. Unajua kakangu, siku zote dunia ni kigeugeu. Leo unaweza ukaiona hivi ilivyo, lakini ukilala ukiamka unaikuta ipo kivingine kabisa. Kwa hiyo unapozidi kusema hivyo, unaweza ukamkufuru Mungu.
Wacha tu nimkufuru Mungu, kwani hata nisipofanya hivyo mimi ni nani? Nina nini kama sio yeye yupo? Na kama sio yeye kuwa wangu, mimi nitakuwa na thamani gani katika hii dunia?
Thamani unayo, tena thamani unayo kubwa sana. Na siku zote wewe ukisema cha nini, wenzako wanajiuliza utakipata lini. Binafsi namsikitikia sana wewe mpenzi wako, lakini usijali, mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho.
Unamaanisha nini?
Kwamba huyo mwanamke wako akupaswa kukunyanyasa mwanamume mzuri kama wewe, mwanamume ambaye ni kipenzi cha wengi.
Bado mimi sijakuelewa.
Utanielewa baadaye, ila tia humu namba zako ili tuwe tunabadilishana mawazo.
Nawe tia humu. Mimi humu najaza jina langu Sekuti.
Mimi humu naeka Rehema, ila nimelipenda jina lako kwa sababu ni la kipekee.
Hata lako ni zuri, linamaanisha kitu fulani.
Haya basi, tutakuwa tunawasiliana, usijali, sawa? Ila nakuomba upunguze mawazo, sio unawaza sana.
Hamna tatizo.
Haya.
Niambie bebi wangu. Ah, umeshafika? Okay. Nakuja basi kufuata sasa hivi. Okay, dakika 0 tu. Okay.
Lakini mimi natoka katika hili jengo, ila nina uhakika gani kama Nailati ametoka katika hili jengo? Najua naweza nikatoka alafu Nailati akawa bado yuko humu ndani. Si nitakuwa mjinga mimi nikitoka alafu Nailati nikawa nimemwacha humu ndani? Hapana. Ngoja nirudi.
Halo.
Halo baby. Uko wapi?
Si nimekwambia nimeshafika.
Ah, sasa naona nimefika chini hapa na kuangalia sikuoni.
Jamani, wewe si ulishaniambia namba ya chumba ulichochukua?
Wow. Kwa hiyo umeingia moja kwa moja chumbani?
Ndio, mimi nimekuta mlango uko wazi nikaingia. Wewe uko wapi kwani?
Ah, Nipo restaurant hapa napata juisi kidogo. Okay, ngoja nimalizie basi nakuja sasa hivi.
Poa.
Ila sasa nitapoulizwa katika hili jengo mimi nimefuata nini, hivyo mimi nitajibu nini?
Sekuti,
Ah, vipi Rama?
haupo sawa. Haupo sawa mister.
Ni kweli Rama, ukweli sipo sawa.
Okay. Hebu twende restaurant hapo tukapata juisi kidogo, alafu niambie tatizo ni nini.
Kaka.
Ndiyo, hujanitendea haki. Mbona mimi mwenzio nakupenda sana wewe?
Mimi
Du, nisamehe sana.
usijali. Hivi kakaangu, ni nani aliyekuweka hapa muda wote? Aliyekufanya unakaa chini unaongea peke yako?
Ah, nilimpenda sana, nilimthamini na nikamweka moyoni, nikamfanya kuwa kila kitu katika moyo wangu, lakini kumbe kwa mwenzangu ilikuwa ni tofauti kabisa na mimi nilivyokuwa nafikiria. Ah,
Pole sana.
sijapoa bado, kwa sababu kwa mambo ambayo amenifanyia muda si mrefu hapa, naona kama vile sina thamani tu hapa duniani.
Hapana, usiseme hivyo. Unajua kakaangu, siku zote dunia ni kigeugeu. Leo unaweza ukaiona hivi ilivyo, lakini ukilala ukiamka unaikuta ipo kivingine kabisa. Kwa hiyo unapozidi kusema hivyo, unaweza ukamkufuru Mungu.
Wacha tu nimkufuru Mungu, kwani hata nisipofanya hivyo mimi ni nani? Nina nini kama sio yeye yupo? Na kama sio yeye kuwa wangu, mimi nitakuwa na thamani gani katika hii dunia?
Kuna watu wana bahati ya kupendwa lakini hata hawapendeki. Da, binafsi nilikuwa namtafuta sana mwanamume kama Sekuti, tena kwa muda mrefu. I say Sekuti, hamisha huo upendo kutoka kwa huyo baradhuri wako uje kwangu. Nakupenda sana Sekuti.
Rama, huwezi amini rafiki yangu. Mwanamke ambaye nilimpa nafasi kubwa sana katika moyo wangu ndio yeye ambaye ananinyanyasa sasa hivi moyo wangu na kuninyima raha. Huwezi amini.
Sekuti, unazungumzia mapenzi na inaonyesha bado uko nyuma sana. Ngoja nikuamshe kidogo besti. Sekuti, katika maisha yako usiruhusu hata siku moja mtoto wa kike akakunyima raha, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kutustarehesha sisi tu na sio kutunyima raha. Why besti unakosa raha?
Ah, Rama, nimempenda sana shemeji yako, ndio maana unaniona nakosa raha. Nampenda sana.
Sio mbaya kumpenda, lakini kila ulipokuwa unaenda kununua nguo dukani, si ulikuwa unachagua nguo ambazo unazipenda?
Ndio.
Vipi, bado unazo mpaka leo? Au bado unazipenda kama zamani?
Sasa Rama, mwanamke unamfananisha na nguo?
Yeah. Sekuti, kwangu mimi mwanamke ni sawa na nguo tu. Nikipata naitumia, nikichoka naachana nayo. Tena basi nikwambie kitu. Wewe kama umchukulii mwanamke nguo, basi wewe anakuchukulia nguo. Tena wewe sasa hivi kashakuchukulia bwende sasa.
Mimi?
Ya, kashakufanya bwende.
Yaani mimi tambaa.
Kabisa. Ndio maana anakutesa.
Sawa, sawa Rama, lakini unajua kila mmoja ana huruka zake. Mimi binafsi napingana na mawazo yako.
Na utateseka sana. Hivi Sekuti, wewe unakubali kuteswa na mwanamke mmoja? Wanawake wengine hakuna?
Ah, Rama, wanawake wapo. Tena wengi sana. Na sikatai wanawake ni wazuri.
Pengine hata wanawake wote duniani ni wazuri, lakini kila mmoja na chaguo lake. Sawa, kuna wakati mwingine unaweza ukafika mahali ukampenda mwanamke mwingine, lakini inategemea. Kiukweli hata leo nilikutana na mwanamke na ameonyesha nia nzuri na mimi nimempenda, na yeye ameonyesha amenipenda, lakini
Lakini nini wewe? Lakini nini sasa? Kumbe wewe unapenda kuteseka. Hivyo Sekuti, njiwa akavunja tundu huko atokako, akaja kwako, akakuta mtu mzima una njaa. Unachosubiri nini? Kamata, chinja, tia kikangoni, kula. Unataka Mungu akupe nini wewe?
Nichinje.
Chinja, kula. Unasubiri nini? Ha?
Lama, umeniambia. Yaani umeniambia mimi yule binti nitamtafuta.
Yeah. Au sio?
Nitamtafuta kwa kweli. Sema.
Mtafute haraka iwezekanavyo, chinja. Wewe chinja tu.
Unajua inawezekana mtu akawa ana mtu wake, ndio hicho ambacho mimi naogopa.
Ah. Umeona sasa ujinga wako? Katika ulimwengu huu wa sasa hivi hakuna mwanamke ambaye hana mtu.
Kweli?
Ha? Tena ninapokuambia hata mtoto mchanga ambaye anazaliwa leo tayari ana mpenzi wake. Wanasubiri muda tu ufike. Kaka chinja, usiogope mke wa mtu wewe chinja.
Nichinje.
Ha?
Na labda akija kunitenda.
Sekuti aliyekula kala. Baadaye akija akashakuumiza pale hiyo tayari ushakula. Inakuwa isaidii kitu.
Hili janaume king'ang'anizi hili, sijui lishatoka kwenye hili jengo. Hivi mtu gani anang'ang'ania mtu kama Ruba? Mimi nishachoka bwana. Sasa natoka. Liwalo na liwe. Na akisubutu tena kunifuata yule, namutia mwizi wa muue. Shenzi.
Sekuti sikia nikwambie. Mimi unavyoona nina mademu wa kila aina. Umeelewa bwana? Nina mirupo. Micharuko micharuko fulani ile. Yaani kifupi nina wanawake wa kila aina. Na wote najua kucheza na akili zao.
Ila Swaiba, mimi nikushauri kitu mimi. Kwani usichague mwanamke mmoja tu ukamuoa?
Of course. Iko kitu kipo mbele yangu. Lakini tu sio kwamba nikioa ndio nitakuwa sichezi viwanja vya ugenini.
Sasa itakuwa ina maana gani Lama?
Ili nipate ujuzi wa kucheza viwanja vya nyumbani sasa. Sababu unajua nyumbani ni nyumbani.
Kama kweli una nia na ndoa, unatakiwa uachane na milupo.
Thubutu, hiyo itakuwa ngumu.
Basi sasa wewe huna mpango wa kuoa.
Ha? Sina mpango wa kuoa.
Ndio.
Sekuti bwana. Yeah. Umeiona hii?
Hii si pete.
Hii ni pete.
Pete ya uchumba.
Yeah. Ninapokuambia muda si mrefu nitamvisha mchumba wangu pete. Tena ninavyokuambia yupo hapa, ameshafika.
Hapa.
Yeah. Mwambie aje hapa nifanyie surprise.
Lakini sasa umtendee haki. Lama, kama kweli unampenda, kwani unamchanganya na hiyo mirupo na michafuko yako sasa?
Hivi Sekuti, ushawahi kusikia mtu kanunua mashine ya kufuatilia matofali?
Naona wengi tu wanunua.
Sasa hao basi hawana tofauti na mimi. Utofauti uliokuwepo tu, wao mitambo yao inatolea matofali na mimi mtambo wangu sasa unafatulia toto tu. Tulia watoto tu.
Lama, yani mkeo mtarajiwa unamfananisha na mashine ya kufuatilia tofali?
Sasa kwani kazi yake nini?
Umpende?
Sekuti nampenda, tena nampenda kupita kiasi. Na ili nikwambie tu yupo vizuri. Amini mimi nikwambie yupo vizuri basi yupo vizuri kweli.
Hata hivyo sina imani. Siamini kama kutakuwa na ndoa hapo. Mimi nahisi wewe unataka umchezee tu, umtumie, alafu umteme kama Big G uisha utamu. Hakuna kitu hapo.
Wewe Sekuti, tusiandikie mate hapa wakati wino upo. Ngoja nimchukue shemeji yako hapo, nimlete hapa. Tuwe naye pamoja tupange kila kitu hapa.
Hapa.
Nawe ukishuhudia. Sawa? Ngoja nimchukue.
Sawa, sawa, sawa.
Unafanya nini huko sasa hivi?
Kuna mdada na mdai nimekuja kuchukua hela yangu. Alinipigia simu nije leo.
Okay, poa basi baadaye kama vipi.
Wewe. Kwani wewe hapo unafanya nini?
Nipo na jamaa yangu hapo ile Saulanti. Tunabadilishana mawazo kidogo. Vipi huyo unamdai mwanamke mwanamume?
Ninamdai mwanamke.
Ah. Sasa na yati mimi nafikiri baadaye basi tutaonana maana
Mbona sikuelewi?
unielewi na nini sasa?
Alafu Lama usinifanye mimi mtoto mdogo, umenielewa?
Huyo unamdai umemkuta?
Sijamkuta. Yeye leo yuko off na amenidanganya mpaka kesho kutwa ndo atakuwa kazini.
Ah.
Eh.
Bana baadaye basi.
Wewe subiri, mbona ueleweki? Kichwa chako kimejaa mawingi mawingi, hujatulia tulia. Kuna nini kwani?
Si unaenda kuchukua hela yako kwa mdada kwanza nyumbani.
Eh, sitaki kujibu swali lolote lile kuanzia sasa hivi.
Sasa nikwambia nipo na rafiki yangu hapo ndani.
Kwani huyo rafiki yako akiniona mimi kuna tatizo? Hatakiwi kunijua.
Hii hapa ishakuwa shida.
Iwe shida, yawe matatizo, mimi na Ilati hayanihusu. Ila ni mimi na wewe. Wewe na mimi hapa tutaondoka wote.
Kwenda wapi sasa?
Lama. Twende huko ndani.
Taratibu basi kwa. Sasa taratibu basi.
Taratibu ya nini wewe?
Yuko wapi sasa? Huyu mwanamke? Mwanamke huyu? Mwangalie alivyoshikwa na aibu. Hivi kwa nini unashindwa kuniamini mimi? Sekuti. Shemeji yako.
Huyu.
Ya.
Huyu mimi shemeji yangu.
Ndio yeye huyo. Sema shemeji yako mwenyewe ana wivu sana.
Hiki nini kinachoendelea? Mbona mimi sielewi?
Sasa usichoelewa nini?
Rama ni nani wako?
Bwanangu.
Eh?
Haujasikia au?
Na mimi ni nani wako?
Sikujui.
Nailat, yaani mimi Sekuti leo nijui wewe.
Sikujui ndiyo.
Ha? Nailat, umesahau yote ambayo mimi nimekufanyia wewe. Nai, ni mambo mangapi mimi nimekufanyia wewe Nailat?
Na mimi nimekufanyia mangapi?
Na sasa mbona unasema hapa mimi unijui?
Ndiyo sikujui.
Mbona siku zote ulikuwa unaniambia mimi unanipenda wewe?
Sasa hivi sikupendi. Dama.
Zalula, kwani wewe uko wapi sasa hivi?
Mbali.
Mbali wapi? Hakuna jina.
Weka nisubiri tu chumbani.
Eh? Kwani sasa hivi mimi niko wapi?
Rema, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Na jambo muhimu nataka nikufanyie, usiondoke.
Wewe. Kwani wewe uko wapi? Halo. Halo?
Ndio unaniambiaje sasa?
Sikutaki.
Mimi bado nakutaka Nairati.
Basi kubaliana na hali halisi.
Unamaanisha nini? Yaani maana yako niwe naona kila kitu ambacho nafanya na Rama nashuhudia hivi, niangalie, nikubaliane tu na hali halisi.
Fanya hivyo Sekuti, si unanipenda?
Na hivi mbona umekuwa hivyo?
Namkia.
Hauna mkia na lakini umekuwa wa ajabu sana.
Nimeota mapembe.
Simaanishi hivyo. Naye umekosa utu sasa hivi.
Sasa hivi ninawika kama kuku.
Naye una roho mbaya kiasi hicho?
Tafuta rangi nzuri wewe unayoipenda Sekuti. Alafu tumbua moyo wangu, utoe paka rangi ile unayoipenda wewe ili iwe nzuri. Roho yangu hapo sasa utakuwa umefurahi. Ndio.
Nai. Hivi Nai, kwa nini wewe unapenda kumuumiza mwenzio? Kwa nini hujali maumivu ya mtu? Hivi sasa hivi unajua unaniumiza sana Nai.
Alafu utakuwa chizi. Wewe unajiumiza mwenyewe.
Mimi?
Kwa nini umekuwa king'ang'anizi kiasi hicho? Unaning'ang'ania kama tumezaliwa mapacha? Eh? Unanipigia simu Sekuti, sipokei simu yako. Unatuma message sijawahi kukujibu. Mpaka imefikia nimekubadilishia namba lakini bado umo. Unakuja mpaka nyumbani kwetu unaniona yule pale Nairati. Alafu unaambiwa Nairati hayupo lakini bado tu hujielewi. Kwani umekosa wanawake wengine?
Wapo Nai, lakini sio kama wewe.
Mimi ngoja nikutafutie mwanamke ambaye ataziba pengo langu mimi.
Eh?
Ndio.
Yaani wewe na Natu unatafutia mimi tena mwanamke? Inatosha mama. Basi nitamtafuta mwenyewe mwanamke. Nai. Hivi tuchukulie mimi ndo ningekujibu majibu hayo na unijibu wewe sasa hivi. Ungejisikiaje?
Sasa mimi nijisikiaje kwako?
Eh?
Yaani mimi Sekuti wewe nakuona kama kakangu tuliozaliwa baba mmoja, mama mmoja, tumbo hili moja.
Mie.
Yaani hata uwe na mwanamke hapo, mfanye yenu kweupe. Mimi hata mshipa wa fahamu haunishtuki baba.
Haukushtuki?
Pole kwa hilo.
Nimekuelewa mamangu, asante.
Nashukuru sana kama umeelewa. Tena umefanya vizuri sana kujikausha mbele ya Rama. Fanya hivyo hivyo. Kama hatujuani, hatujawahi kuonana hata siku hii. Hapa ndo mwanzo tunaanza kuonana. Sikujui unijui.
Eh?
Ipo hivyo.
Hivi wewe naye, wewe unajua maumivu ya mapenzi wewe?
Sasa mimi haya yananihusu nini? Kama unaumia wewe, mimi kwangu hayana nafasi.
Lama, kwa nini unanidanganya?
Yani
Unababaika nini Lama? Niambie kwa nini unanidanganya?
unajua Rehema, yani
Najua kitu gani wewe? Naomba tusipotezeane muda. Niambie unanipenda au unipendi?
Rehema nakupenda ndani wa moyo wangu kabisa.
Kutoka moyoni. Sasa naomba uniambie kwa nini unanidanganya na kuna kitu gani kinaendelea dhidi yako?
Unajua Rehema, hapa mimi sioni sawa kukudanganya tena. Kuna msichana ananichanganya sana.
Msichana gani?
Anaitwa Nairati.
Nairati ndo nani?
Alikuwaga mpenzi wangu zamani huko mani.
Wewe Lama, alikuwaga mpaka sasa ni mpenzi wako?
Sasa Rehema tunaweza tukasema hivyo, maana vitu vingine unajua ni mimi.
Aha. Nimeshakuelewa. Kwa siku kuniambia humu ndani ndio upo na huyo Nairati wako, si ndio?
Lakini kwa kweli sio kwa ridhaa yangu wewe.
Hivi Lama, kwa nini unapenda kujifanya ni bingwa kuchezea akili za watoto wa kike? Hivi unajua maumivu ya mapenzi wewe?
Rehema, hayo hayana nafasi kwa sasa. La msingi tuangalie tu tunafanyaje. Basi.
Sawa baba.
Eh? Sasa hiyo simu ya nini? Hiyo simu ya nini?
Hey, vipi Lema?
Uko wapi? Nataka kuonana na wewe.
Niko na jamaa yangu hapa anapata juisi. Niko na jamaa yangu tunabadilishana mawazo. Ila hata mimi nina shida kuonana na wewe.
Wapi?
Labda nimwage kwanza jamaa yangu hapa afu nijue. Nitakwambia tutaonana saa ngapi na wapi.
Sawa.
Usijali.
Ni chumba.
Mama yangu. Sasa.
Mwa.
Ni chumba tena.
Mwa.
Haya, sawa.
Nini?
Rema. Hiyo simu nilikuwa naongea na nani?
Unataka kumjua?
Sekuti. Usinitanie kabisa. Sitaki masiara yako. Huyo ulikuwa unaongea naye hapo mwanamke.
Kwani vipi sasa?
Sekuti, usitaki kunitibua mashetani yangu hapa. Unanijua vizuri sana.
Sasa mashetani ya nini hapa?
Huyu ndio anayeshika mtima wangu kwa sasa. Anaitwa Mtoto.
Acha ujinga wako wewe. Hivi Rema, kosa dogo namna hiyo? Kosa dogo kabisa ni unachukua hatua kubwa kiasi hiko wewe. Hivi unajua maumivu ya mapenzi wewe?
Hayo hayana nafasi kwa sasa.
Mimi sikumaanisha hivyo na wala sikuwa na maana hiyo. Labda tu ulinukuu vibaya wewe.
Lama, sikia nikwambie. Mimi nadhani tu nakutakia maisha mema na kwa heri ya kuonana. Siwezi kuendelea kuwa na wewe.
Hapana, hapana Rema. Marema usifanye hivyo. Mambo usifanye hivyo. Hebu nipe nafasi. Nisikilize. Hapa.
Ongea na kusikiliza.
Ndipo naomba twende pale restaurant. Tukakae pale. Alafu mimi nitamzuga zuga yule mwanamke. Mwisho wa siku nitabaki na wewe kama kawaida mpenzi wangu.
Mimi.
Si ndio wewe sasa?
Hivi Lama, wewe unachojiamini ni kitu gani kwanza? Mimi Lema nikakaa meza moja na mke mwenzangu. Alafu tena utamwambia nini? Kweli kwa hiyo haiwezekani. Ingawa napenda sana kumfahamu huyo mke mwenzangu, lakini hapana. Naomba tu uchague moja. Kuendelea na mimi au kuwa na wewe mwanamke wako.
Rema, mimi ni mwanamume. Haya mambo mengine wewe niachie mimi. Hebu naomba twende pale alafu mimi nitajua nifanye nini. Wewe niachie mimi. Sawa? Nisubiri usiondoke. Usiondoke, nisubiri.
Nai, mimi na wewe ni sawa na mtu na dada yake. Wewe ni sawa na dada yangu kabisa na mimi ni kaka yako. Nimezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Eti wewe dadangu, mimi kakako. Ungekuwa wewe kakangu tungekuwa tunayafanya yote yale tulikuwa tunayafanya.
Yepi?
Ina maana mara hii umeshasahau. Vile vyote ambavyo tulikuwa tunavifanya umeshavisahau. Na hata mimi Nailati yule umenisahau, umesahau mpaka mwili wangu mimi, si ndio?
Mimi mbona mimi sikujui wewe?
Sasa kama unijui kwa nini umesema mimi na wewe ni mtu na dadake?
Yaani namaanisha hivi, hata nikuona unafanya mambo yako hapo au mchana kweupe na mwanamume wako. Yaani mshipa fahamu haunishtuki hata kidogo. Upo mama?
Wewe unasema tu. Hivyo unajua maumivu ya mapenzi?
Kama anaumia mtu mwingine mimi kwangu hayana nafasi.
Mapenzi yanauma vibaya sana. Yaani hakuna kitu kinachouma kama mapenzi.
Unasema?
Yanauma vibaya mno.
Nini nauma vibaya tena?
Maumivu.
Maumivu ya?
Maumivu ya mguu.
Ha? Kwa hiyo mguu hapa nani?
Afu nimesahau, sio maumivu ya mguu. Mapenzi. Mapenzi ndio yanauma vibaya.
Ulikuwa unaongea mambo ya mapenzi na shemeji yako.
Yaani alichokuwa anasema shemeji ni kwamba umetoka nje afu umechelewa sana. Kwa hiyo roho inamuuma sana. Ndio maana anasema mapenzi yanauma vibaya. Unajua huyu ana wivu huyu. Huyu ana wivu sana.
Shemeji yako ana wivu sana. Wivu?
Ndio.
Anao kweli kweli. Sema nini sasa? Mzoee. Ndivyo hivyo alivyo yeye.
Aha.
Ana wivu. Alafu alivyo sasa yeye. Anamzoea mtu kwa muda mfupi sana. Kama hivyo ulivyoona.
Nimeona hata mimi kanizoea. Nimeona.
Sasa nini ujue? Hebu tutoke nje pamoja hapo tuongee basi.
Oh.
Hapo tutoke.
Kuna maswala ya kuongea.
Kuna masuala ya kuongea.
Sawa.
Unakuja mama.
Sasa huyu sikatoka nje, ngoja nichukue namba yake alio.
Kuti.
Ndio.
Hapa mzee maji hapo shingoni. Kwa hapa.
Kwa nini?
Si nimekwambia shemeji yako yupo?
Sawa, si ndio huyu tumekaa naye hapa.
Sio yule. Sio huyo. Mwenyewe yupo hapo getini kashafika hapo.
Hey. Kwa hiyo yuko mwingine tena.
Ndio maana yake kaka.
Ya sasa kazi. Kazi kweli kweli. Sasa imekuwa kwaje mpaka unagonganisha?
Unajua huyu ambaye yupo hapo ndani kaniboa kweli kweli. Tena kanichanganya. Hakuwepo katika mipango yangu huyu.
Kwa hiyo huyu kakuboa.
Sana.
Yaani kuwepo kwake hapa kakuboa.
Yaani sana.
Lakini sasa si mpenzi wako, unasemaje kakuboa? Si mpenzi wako?
Kweli mpenzi wangu lakini da. Sekuti. Umo. Hamna kitu kabisa Sekuti. Mrupo huo. Umo no. Unafikiri kuna kitu humo?
Sasa hiyo sio nzuri.
Mimi si nimekwambia Sekuti.
Sawa, lakini sasa huwezi kujua mtu inamuumiza vipi bwana. Unasemaje yule mlupo bwana wewe?
Ha? Wewe demu wangu mimi, wewe sasa unaumia na nini wakati demu wangu mimi?
Sawa, ndio ujiongeze, mimi naumiaumiaje? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba haya maneno sio mazuri. Yule ni binadamu. Alafu vile vile yule pale ni mwanamke tu mzuri. Wewe unamhitaji mlupo.
Sasa wewe Sekuti unajua mimi si Unajua mimi sikuelewi. Nijiongeze na nini wakati wewe ni mwangu mimi, nijiongeze na nini? Na wewe unaumiaje?
Sasa sawa, yule naye binadamu akisikia je? Akisikia itakuwaje?
Anasikiaje? Au wewe unaenda kumwambia?
Mimi siwezi kumwambia ila yani ila sema umenikata mudi sana hapa hadi sasa hivi.
Sasa kumbe nini?
Wewe upo. Sio nzuri. Aisee.
Jambo ya achana naye bwana Rupo yule. Tuangalie tu hapo unanisaidiaje.
Sasa mimi nitakusaidia nini? Wewe unasema ule mlupo nitakusaidia nini? Huwezi jua mtu moyoni mwake.
Lakini unajua mimi sikuelewi.
Nielewe unashindwa kujiongeza.
Inaonekana umeumia sana. Kwani wewe vipi yule?
Yaani ninachozungumza vitu vingine huwezi kumwita mtu mlupo wakati mtu wewe umeshasema yule demu wako sio nini.
Si ndio demu wangu?
Wewe unasema sijui nini.
Hivi sikuchua mimi ninachokwambia. Huo mlupo, yaani huo mlupo hamna kitu humo.
Sasa hapo ndio naposhindwa kukushauri Lama. Kwa sababu wewe unamuita mtu mlupo. Mimi sijui bwana nitakusaidiaje, sijui wewe unaonaje.
Yaani ni hivi, huyu mtoto hapa getini kashaanza rongorongo. Na inavyoonyesha sasa, nikimkosa leo ndio simpati tena.
Sasa fanya hivi, chagua moja kwa sababu Lama nikwambia ukweli, hitima mbili zilimshinda afisi. Akachanika msamba. Mtaka yote kwa pupa ukosa yote.
Shaanza methali tena huko.
Kama inawezekana, mwache yule wa nje aondoke, ubaki na huyu wa ndani, muendelee na mambo yenu.
Nini? Yaani ni mwachie mtoto huyo. Hivyo ushamwona alivyo.
Huyo wa nje yupo
Kisu, mtoto mbichi kabisa yani.
mbichi.
Mbichi kabisa yani.
Wacha mbichi.
Ha.
Mbichi.
Mbichi kabisa ninavyokuambia. Sasa mimi nimwache mwanamke mzuri ning'ang'anie lupo hilo?
Sasa hapo tunataka tushauriane. Unazidi tukuita mlupo, unataka tushauriane. Unamhitaji sasa mlupo mtu Lama.
Ah.
Hiyo sio nzuri.
Hamna kitu humo. Yaani humo hamna kitu.
Basi mwache huyu ndani kama unasema mlupo, mwache huyu basi.
Thubutu. Nailati. Wewe unamjua wewe Nailati, unamjua wewe Sekuti wewe.
Mimi simjui.
Kiboko huyo. Anavurugu kweli kweli.
Lama bwana. Kwa hiyo mimi simjui vizuri.
Ha?
Lama sio.
Kwa hiyo unamjua wewe.
Unatakiwa tu ujiongeze la.
Wewe unamjulia wapi?
Ujiongeze tu.
Kwa hiyo unamjua.
Wewe unaweza ukajiongeza ukajua. Vitu vingine kujiongeza, kujiongeza.
Unajua unanichanganya, kwa hiyo unamjua wewe.
Yaani kama unajiongeza unaweza ukajua kitu chochote kwa sababu mimi nimemuona huyu.
Kwa hiyo unamjua wewe Sekuti.
Yaani maana yake kwamba mimi nimekuwepo naye hapa nani ndani nimeona nikijiongeza, ndio kujiongeza tu unaelewa.
Anafujo kweli kweli.
Lazima
Tena anavuruga kila kitu.
sasa.
Sasa ninachofia hapa atakuja kuvuruga kila kitu afu nitakosa yote. Hii kaka lazima tutumie akili ya ziada yani.
Ipi?
Ni hivi Sekuti. Huyu wa nje huyu. Jifanye wako wewe.
Mie. Sasa mtihani ndugu yangu.
Wewe fanya hivyo Sekuti, ni stili mimi. Naumbuka kaka.
Shemeji yangu nijifanye mimi ni demu wangu.
Simple tu, simple tu.
Halafu sasa mimi nina miadi na mtu wangu vile vile, mpenzi wangu, tunataka tukutane tena, kuna mipango. Shemeji yako mwenyewe tena huyo ndio mpya kabisa.
Sekuti, hiyo ahadi naomba vunja kaka. Hebu nisaidie mimi leo tu. Hali sio nzuri.
Mimi nafanya hivyo kwa sababu wewe tu rafiki yangu Lama.
Fanya hivyo bwana. Au sio bwana?
Na hii issue ndio ishakuwa hivi.
Kwa hiyo fresh.
Iko fresh. Yuko wapi sasa wewe mtu wenyewe?
Sawa. Wewe nenda hapa namchukua hapa nyuma. Namchukua.
Haina noma.
Kwa nini umeenda kufanya nini?
Kuna mambo tu.
Karibu sana bibi. Karibu sana mpenzi. Keti.
Wala. Sikuelewi sasa.
Yes.
Mara baby, mara mpenzi.
Kazi hiyo.
Sasa kwa nini unamuita udada baby?
Nailati bwana, vitu vingine si mke mwenzio, tatizo liko wapi kwani?
Alafu sipendi.
Mke mwenzio.
Sipendi hiyo kauli.
Mke mwenzio wewe hujui.
Sipendi hiyo kauli Lama. Kwa umemchukua kwa mwanamke wako, umemleta hapa ili mimi nimuone, si ndio eh?
Unajua Nailati unashindwa kuelewa.
Niondoke.
Sina maana hiyo.
Lama, tuheshimiane. Tuheshimiane, nitavuruga hapa sasa hivi.
Ah, wewe Nailati.
Yaani sasa hivi hapo si unanijua mimi vizuri.
Hebu sikia nikwambie.
Hiyo sio nzuri.
Sikia nikwambie.
Wewe hujui tu kwenye nafsi yangu.
Lakini nauma hiyo.
Anaitwa Rema. Ndio mpenzi wake na Sekuti.
Mimi
Kitu chake hiko.
unaonaje? Tumependezea.
Kwa mimi kioo chenu.
Jamani.
Hadi unaniuliza mpendeza mimi kioo chenu.
Yes, unatuona.
Waone sura zao.
Hii ilikuwa swali tu.
Sasa kwani usingewajibu vizuri tu, tatizo liko wapi mama?
Sasa niwajibu vizuri nini wanaponiuliza mimi wao wamependeza mimi kioo? Au mlikotoka mna kioo? Mpaka waje kuniuliza mimi kama wamependeza. Sasa mimi sio kioo tena, mkome kuniuliza tena hilo swali.
Sawa, ungewaambia tu hamjapendeza.
Haya, hamjapendeza.
Si hivyo?
Eh.
Hatujapendeza.
Ndio.
Hatujapendeza. Ah, sawa baby, basi poa. Baby. Kazi tu.
Ngoja niambie hapo basi.
Mimi bibi yangu nimekumiss kweli, yani nimekumiss.
Kutoka muda ule tulipoachana pale mwenzako mawazo yangu yote hapo kwako.
Kuta inatamani nikae na yeye milele na milele na milele kwa sababu nakupenda sana.
Yaani sana, hata mimi nakupenda sana baby. Yaani sijui nisemeje.
Yaani siku siwezi amini umenikaa sana moyoni. Yaani najikuta nakupenda, natamani tuishi wote milele na milele.
Aise, nami napenda.
Milele na milele.
Sasa unanishinda mimi katika ulimwengu huu, sijaona mwanamke kama wewe. Yaani nakupenda sana hiyo. Yaani tunapendana kwa ujumla. Juice kidogo eh. Upendo.
Inatoboa kweli, sema basi.
Yaani nilishe nikulishe ni ishara ya upendo. Rema nakupenda sana. Yaani wewe ndio chaguo langu.
Hey. Sekuti.
Baby.
Sio mara pake hapa.
Eh? Ah.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa. Kwani nyinyi mapenzi ndio mnaanza leo?
Sisi tunapendana.
Hata kama kupendana, kupendana kitu gani wewe mbona unakuwa kama mshamba wa mapenzi? Sisi wenyewe hapa tunapendana vile vile.
Eh?
Kunguru wanapendana, sisimizi wanapendana. Mje kutuonyesha mambo yenu hapa vipi? Hivyo vitu vingine ni vya chumbani jamani, sio vya hapa kwenye halaiki ya watu.
Ah.
Kuweni na haya, nyuso zenu ziwe na aibu.
Hii nilishe nikulishe ni ishara ya upendo.
Hebu nenda zako kule.
Eh? Ah. Baby, sawa bwana, tufanye hivi. Si wenyewe.
Sekuti.
Naam.
Jamani, angalieni maeneo tuliopo hapa jamani. Mnakuwa hivi jamani.
Eneo jamani, na nyinyi hivi vinywaji hizi ndio vinywaji.
Haya ni maeneo ya wazi.
Ah, basi na nyinyi nyweshaneni.
Haipandi kaka, hii haipandi.
Eh?
Wewe mwenyewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi.
Unafikiri hii inapanda vipi jamani? Itapandaje?
Ah, mimi najua.
We. Haipandi kwa sababu ya nini?
Haipandi hiyo.
Kwa nini haipandi? Juisi ya kwako alafu isipande. Kwa nini isipande?
Eh?
Unajua kabisa Sekuti kwa nini haipandi. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwa nini haipandi. Wewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi.
Wewe unajua kwa nini haipandi.
Haipandi hiyo.
We.
Haipandi huko.
Haipandi manake nini? Yaani na kwa nini isipande?
Ndio naona ajabu. Kwa nini sipande?
Eh? Mimi mbona nakunywa si hivi nakunywa?
Kunyweni sasa.
Eh?
Na wewe mnyoshe huyu sasa.
Eh? Yaani kinywaji cha kwako afu kisipande.
Haipandi.
Kwa hiyo huwezi kunywa.
Ndio akipandi sasa.
Kwa nini?
Hawa. Ona. Umeona? Umeona? Ona. Ona.
Afu unanichanganya.
Tatizo ni hapo.
Labda una
Ona, ona, ona. Umeona hiyo kitu hiyo? Sasa ni sawa hii kweli? Ni mimi nakwambia haipandi. Hii haipandi.
sio sawa baby, lakini jitahidi tu, jikaze unywe hivyo hivyo.
Ajikaze. Yaani mpaka kunyweshana mpaka ajikaze. Ya uchungu hii. Wakati mwingine inakuwa ya uchungu hii juisi. Ni denda.
Nini?
Nye vipi?
Mnataka kufanya nini hapa tena?
Mbona mnatunyima raha, mnatukata stimu jamani? Mbona inakuwa kama vurugu jamani? Vipi kwani?
Jamani.
Tunakata simu mko chumbani hapa.
Kama
Jamani, sisi tunapendana. Kwa hiyo nanyi hamjazuiliwa kufanya.
Kelele wewe. Kelele wewe.
Nyie msitufanye sisi wajinga. Hata sisi wenyewe tunapendana.
Salama unamwambia Rema kelele itakugharimu hii. Haya. Baby. Naomba niende toilet kidogo kwa sababu nimeanza muda. Waheshimiwa, mimi natoka. Kuna raha bwana. Duniani kuna raha. Usijali jamani.
Ona ona.
Jamani, naenda toilet mara moja.
Afadhali.
Afadhali ya?
Huoni tunapumua? Eh? Fujo hapo zimepungua saa hizi. Utaongea tena hapa saa hizi. Natufanya watoto wadogo sisi wajinga hatujui kupendana. Wao ndo wanapendana tu pale.
Hiyo sawa. Hiyo sawa.
Eh. Mbaya.
Na wewe? Bora.
Eh?
Sema bora mama.
Sasa bora ya nini?
Mama, si umezidiwa? Unaenda toilet.
Kwa hiyo ni mimi ninakwenda toilet, wewe bora kwako, si ndio?
Nenda tu toilet. Ha? Wewe. Wewe. Wewe unanifanyia nini?
Kwani unafanya nini?
Umesahau nje kwetu Unaigiza unafanya kweli hapa.
Vipi, mbona unaingia choo cha wanaume?
Sina hata mpango wa kuingia chooni. Yaani hapa nina mipango na wewe. Basi.
Mtu ukiigiza si lazima uvae uhalisia.
Hapo unaigiza.
Nimevaa uhalisia baba.
Uhalisia gani mimi naumia?
Hata mimi pia naumia Rama. Sina roho ya chuma, nina roho ya nyama vile vile.
Umeamua kumfuata mwanamke wako huko, umempigia simu ili aje hapa niumize mimi roho yangu, si ndio?
Sasa unaumiaje?
Sekuti ile mibusu na mnaponyoshana nyoshana juisi pale unafikiri mimi na asiumii, si ndio eh?
Nai. Lakini mimi si hata nikifanya mambo yangu hapo, wewe mshipa wa shingo hakustuki, si ndio?
Unasemaje wewe?
Eh?
Tena usiniambie hivyo kabisa Sekuti.
Mimi naye si mtu na kakake.
Sekuti, usiniambie maneno hayo. Mimi mnavyovifanya pale roho yangu inaniuma na usifikiri kwamba mimi sikupendi. Nakupenda sana tu.
Hata mimi.
Hebu kelele wewe.
Kelele ya nini? Kwani umeambiwa mimi nina moyo wa chuma? Hata mimi mwenyewe pia nina moyo wa nyama vile vile.
Sasa umesikia wewe? Ole wako Sekuti aje akae hapo alafu ufanye ujinga ujinga wako tena. Utanitambua mimi.
Usinichezee kabisa akili yangu. Umenielewa? Nadhani unanifahamu mimi vizuri sana. Sishindi pale kubinua binua meza zile, alafu liwalo na liwe.
Na sasa vurugu za nini tena naye? Vurugu za nini sasa? Lakini tumeshakubaliana hatujuani.
Sasa tunaenda pale. Ole wako uanze sijui kupigana mibusu. Sitaki kuona tena mnanyoshana mijuisi. Sitaki sijui sitaki. Nitabinua binua pale alafu liwalo na liwe, mwisho siogopi.
Ah, wewe fanya kama hatujuani bwana mimi na wewe. Sisi tulikubaliana.
Sekuti, swala ni hivi, twende alafu ole wako nikuone.
Eh? Ah, sasa na.
Nitakukomesha.
Utakomesha.
Ha. Mimi. Hivi. Hivi mwanamke. Du.
Yaani kwa muda mfupi tu ambao nimeenda toilet nime miss.
Hata mimi pia
Huwezi amini miss sana. Si kama watoto mapacha hivi.
nao pia nimekumiss.
Jamani. Sekuti tena. Tena Sekuti.
Sasa jamani, tunaendelea na starehe.
Na inafanya.
Tunaendelea na vinywaji. Unajua watu kama mnapendana bwana hakuna kificho. Mimi nashindwa kuelewa. Mapenzi si kikozi. Kuyaficha uyawezi. Doko doko.
Yaani mijitu imekuwa kama mikondoo, hata mjielewi mlivyo.
Sisi starehe zetu.
Yaani kama mikondoo mlivyo.
Sawa sawa.
Nyinyi malimbukeni eh? Yaani mimi sijawahi kuona mijitu mimbumbumbu mibichwa yenu. Jamani nyie mna nini?
Na mapenzi ni umbumbumbu.
Sasa hapa Lama, hakuna kupoteza muda. Tuondokeni. Basi.
Hapo umeongea.
Tunaondoka hapa tayari, muda wa kukaa hapa umekwisha.
Sisi vinywaji havijaisha tunaondoka.
Hivyo vinywaji hapa mtakunywa hata kesho, kesho kutwa mtakunywa. Lakini sasa tuondokeni.
Kinywaji bado tunaendelea.
Kwani vinywaji leo ndio mwisho wa kunywa? Leo ndio mwisho wa kunywa. Kesho, kesho kutwa zipo, mwezi ujao pia upo, mtakunywa vinywaji vyenu, lakini hapa sasa hivi ni
Mimi nadhani jamani mngetangulia tu. Hata mngetacha mimi na mpenzi wangu tutakuja.
Waambie mama.
Wewe mwanamke wewe.
hapa
Kidole na macho hicho Lama, kidole na macho.
Achwi mtu, ni nyinyi na sisi, mguu kwa mguu mpaka tunaondoka hapa.
Eh?
Sikia kwanza Rema. Tuondoke.
Eh? Kwa nini umuite kirahisi rahisi hivyo, kisalau salau hivi?
Kazi nyingine.
Si mke mwenzio.
Wewe koma wewe.
Mke mwenzio sasa kila saa.
Shika adabu yako. Tena hilo neno uliishia hapa kwa ukome kabisa.
Si mpenzi wangu huyu.
Sasa je, kila saa uelewi.
Yaani Lama, Lama katika vitu ambavyo sivihitaji. Tena ukome Lama. Yaani nitakuvuruga hapa sasa hivi.
Univuruge vipi wakati yule mpenzi wangu?
Sasa Lama, Lama tuheshimiane.
Yaani wewe ngoja wewe unashindwa kuelewa.
Nitavuruga hapa sasa hivi. Utapaona hapa kachungu hapa, utapaona kachungu Lama.
Wewe unashindwa kuelewa.
Oh.
Tuone tunaelewa tunashindwa.
Kwa nini unamuita mke wako?
Huyu mimi ni mpenzi wangu. Wewe sikia nikwambie, wewe sikia nikwambie.
Jamani, jamani, Lama, Lama.
Kwani tatizo liko wapi? Wewe
Sasa kwa nini unamuita mke mwenzangu huyu vipi?
mimi Sekuti si rafiki yangu.
Ndio.
Sasa huyu si mpenzi wake Sekuti, mimi nitamhitaji.
Kuna tatizo gani ukimuita shemeji? Si shemeji, jibu rahisi tu.
Alighafilika.
Kwa hiyo hapo nimekosea.
Alighafilika.
Jiheshimu wewe.
Sana.
Sawa.
Sana. Baby, acha mnajua wakati mwingine mtu anataka
Wewe twende, hebu tuondokeni huko Sekuti. Inuka.
Nini?
Inuka hapo.
Nini? Nani sasa huyu?
Si Sekuti?
Kwa nini umuite Sekuti?
Mume wangu.
Huyu Sekuti.
Ndio Sekuti, si nani baby.
Yale yale. Sasa yale yale.
Mume wako huyu.
Hiyo sasa sio nzuri.
Ha? Unajua toka umefika hapa mimi sikuelewi mwanamke wewe.
Sio nzuri nini na wewe?
Me baby tena mbona
Sasa mume wangu ndio, kwani si mume mwenzio, si wewe kwani hujui?
Mama, wewe unajua toka umefika hapa mimi sikuelewi wewe mwanamke wewe.
lazima uwe mpole. Oh.
Kwani shida iko wapi jamani?
Shida iko wapi? Kwa nini wewe mpenzi wako?
Kwani wewe unaumia nikimuita mimi mpenzi wako?
Ndio, kwa nini wewe mpenzi wako sasa?
Kwani rafiki yako wewe mimi sio mume wangu?
Ah, hiyo sasa hata mimi nimemuelewa.
Hapo sawa.
Muone kwanza.
Huyu alinichanganya.
Mnabwabwaruka tu, muangalie kwanza. Twendeni.
Huyu anabombaluka sana.
Hebu inuka.
Wewe inuka.
Hebu wewe.
Wewe.
Haya.
Na hatujamaliza jamani.
Twende.
Twendeni, twende.
Shemeji, wapi?
Twende. Wapi?
Tunaenda wapi?
Tafadhali usimshike hivyo shemeji yako. Naomba usimshike hivyo shemeji yako.
Anto.
Tangulia mama.
Tembea vizuri.
Tembea basi.
Mpaka sasa hivi tunaenda wapi?
Usimtangulie mbele.
Nini?
Sasa nyi wanawake, tangulieni kule juu gorofani. Tangulieni, afu sisi tunakuja. Tangulieni basi kule juu. Sekuti, unajua rafiki yangu mpaka sasa hivi yani mimi sikuelewi kabisa, yani sikuelewi.
Unielewi kivipi sasa?
Mambo unifanyia wewe kama unanipa pressure.
Ah, Lamani. Kwanza mimi bwana naona hii kazi yako ishanishinda. Wewe nenda huko gorofani ukamalizane na wenyewe wanawake zako. Nenda bwana.
Sasa kwa nini unafika huko kwenda Sekuti?
Haina maana wewe umenipa kazi niigize yule kama mke wangu. Alafu unatuwekea mipaka. Sasa tunatoka tunafanya nini sasa?
Ila Sekuti, hata kama ungekuwa mwigizaji kweli, aisee ingekuwa noma. Unajua unabeba uhusika, unabeba uhalisia. Kiasi kwamba mpaka mimi napata pressure.
Hiyo sio kazi yako bwana. Kama mimi mwigizaji mzuri waachie watazamaji. Hapa sawa sawa, wewe nenda kamalizane na wanawake zako.
Hiyo sio nzuri Sekuti.
Nenda kamalizane na wanawake zako, mimi naondoka zangu.
Wewe usifanye hivyo. Bado nahitaji sana msaada wako rafiki yangu.
Sasa mimi sitaki kumsaidia mtu kwa masharti la. Huwezi kuniambia nikusaidie alafu tena unipe masharti mimi nayekusaidia wewe, hapana. Sitaki. Kwa hiyo.
Wewe usijali. Unajua ninachotaka kufanya sasa hivi? Nataka nikuchukulie chumba kabisa, ndio nitakuwa kwa jazi.
Chumba?
Chumba wewe unaonaje?
Sawa, hapo umesema. Juu, ghorofani. Lama hiyo nzuri.
Sasa hapo mimi naona nipa pressure.
Ya nini sasa?
Naona unafurahia sana hiki kitu. Yaani hapo tu pressure yangu mimi ni hapo tu. Mbona mzoa chumba unafurahia sana?
Sasa umeanza Lama. Kama vipi bwana, mimi acha niondoke. Naondoka mimi na kuachia kimbembe, nenda kule juu. Lama, mimi naondoka. Naondoka Lama. Unajua mimi naondoka na kule anakufa mtu kule. Tena ninavyomjua naye mama naye anaua mtu kule juu kule. Hayo si mimi nilivyomuona humu ndani. Kule anakufa mtu. Na kama hajafa ule mwenzio ule mwingine wewe. Hata kama akifa ule mwingine wewe kesi yako. Mimi naondoka na kuachia kimbembe. Kule juu lazima mtu ashuke kule. Mimi na tena kule unajua lazima kutakuwa na zogo. Alafu kwa heri anashuka mtu kule anakufa.
Sekuti. Sekuti, mkono mpe mkono. Hiyo sio nzuri.
Acha afe mtu.
Usifanye hivyo bwana.
Acha niende. Acha tu niondoke.
Hebu nisaidie.
Sasa unataka naondoka mimi afuta.
Hebu naomba nisaidie.
Bila masharti.
Hebu kwanza twende.
Huku wapi sasa? Si huku?
Kaunta kwanza tukalipie chumba alafu.
Sawa. Mimi si ni sawa. Sasa twende tu.
Yaani kwa kweli hapo, yani hapo tu, hapo tu.
Twende. Alafu mitandao yao 6 kwa 6. Kule juu.
Sasa habari ya vitanda wewe Sekuti ya nini?
Mishuka ile mishuka mizito mizito.
Yaani mimi unanipa pressure kweli, sema basi tu.
Twende bwana, sasa unanyong'onyea. Unahitaji si mito yao ile imefanya Twende basi tuwai bwana.
Mito ya nini Sekuti?
Tunapochelewa kule anakufa mtu.
Kwani dadangu wewe unatokea wapi?
Wewe chizi nini? Wewe na kuhusu nini sasa?
Jamani, sisi wanawake kwani kuna ubaya gani tukijuana?
Natokea jalalani, unasemaje?
Dada, mbona una hasira, umevurugwa?
Alafu ukome kuniita mdada, umenielewa eh?
Basi mke mwenzangu.
Yaani tena ungejua hilo neno ndo linanivuruga kichwa changu, hata usingesema. Wewe hujui tu jinsi gani unaniumiza.
Sasa kwani kuna ubaya gani wote tu? Kwa sababu tunaolewa wote sehemu moja eh? Wewe unaolewa na Lama, mimi na Sekuti wangu.
Hapo sasa ndo ninapotaka nikueleze ukweli. Maana sio ukikaa unakaa tu unaniumiza umiza tu, unaniumiza umiza tu. Hivi unajua kuwa mimi na
Twende.
Sekuti. Wapi?
Si chumbani.
Kufanya nini?
Kama tunaenda kupumzika sisi.
Je, wewe hu nini? Asa mnaenda kupumzika mmefanya kazi gani?
Sasa jamani, maana ya kuchukua chumba nini? Nyie watoto wadogo. Tunaenda kupumzika mimi na bibi yangu.
Sekuti, hakuna kuingia sasa chumbani. Hakuna kwenda huko.
Hakuna kwenda mpaka mwisho.
Tutakaa hapa mpaka mwisho.
Basi poa, mimi naondoka. Kwa hiyo.
Sasa sio Sekuti. Hiyo sio nzuri sasa Sekuti. Usiondoke, sio nzuri.
Utaharibu kila kitu ukiondoka.
Tuache twende.
Sawa, nendeni tu.
Twende. Jamani, baadaye.
Baadaye naye.
Alafu nawe una akili kumbe mwanaume wangu. Yaani akili bogus kabisa wewe. Unaruhusu vipi watu haraka haraka kwenda chumbani?
Sasa Nailati ningefanyaje ikiwa wewe ndio tatizo?
Mimi tatizo langu nini?
Nailati mkorofi.
Afu wewe acha kunichezea. Usinichezee kabisa akili yangu. Yaani sishindwi kwenda kuatilia vurugu kule mpaka muone nani watapaona pachungu mu. Afu liwalo naliwe. Mimi unanielewa Lama?
Alafu Nailati, paniki yako ipo juu sana mama, ambako unanitia wasiwasi.
Lakini baby, hao wanatufanya sisi wajinga hatujui mapenzi.
Kweli? Hiyo sio nzuri. Hata mimi mwenyewe inaniuma kweli kweli yani. Ila baby, wewe twende tu chumbani. Wewe hao achana nao. Nikwambie kitu. Hawa dawa yao ipo. Sikia Nailati, hawa dawa yao kuwafanyia vurugu mwanzo mwisho. Tena hizo vurugu tunahakikisha mpaka hilo jambo lao halifanyiki huko ndani. Au unaonaje mama?
Yaani Lama ndo ninachokupendea mpenzi wangu.
Eti eh?
Hapo tu.
Kwa twende tu chumbani.
Sekuti, wewe unahisi nini?
Kuhusu nini?
Mimi na wewe.
Rema, mimi si chochote zaidi ya kujiona kwamba nina mkosi.
Mkosi gani?
Rema, unajua baada ya misukosuko yote ya mapenzi niliyokutana nayo, nilijiona nina bahati sana baada ya kukutana nawe pale asubuhi, kwa sababu ulinionyesha dalili zote za kunipenda, nami nikawa nimekupenda kwa sababu ya maneno yako. Na hata uliponipigia simu nikiwa restaurant pale, unajua nilifarijika sana, kwa sababu niliamini kwamba tutakapokutana tutapanga mipango mingi sana mimi na wewe, na pengine ungekuwa mfariji wa moyo wangu, lakini kumbe sivyo kabisa. Rema, wewe ni mpenzi wa rafiki yangu mkubwa Rama.
Sekuti, yapo mambo mengi sana nyuma ya pazia ambayo wewe hauyafahamu. Lakini wakati ukifika yote hayo utayajua. Ila kwa sasa naomba nikukumbushe. Binafsi namsikitikia sana huyo mpenzi wako. Lakini usijali. Mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho.
Unamaanisha nini?
Kwamba huyo mwanamke wako akupaswa kukunyanyasa mwanamume mzuri kama wewe. Mwanamume ambaye ni kipenzi cha wengi.
Bado mimi sijakuelewa.
Utanielewa baadaye. Na huu ndio wakati wa kunielewa.
Unamaanisha nini?
Hii mimi ndo nafasi yangu ya kuziba pengo la huyo baradhuli wako. Sekuti, naahidi nitakupenda na kukupa faraja ya moyo na utasahau mabaya yote ya dunia. Au wewe unipendi?
Nakupenda, nakupenda Rema. Na nataka nikwambie ukweli, sidhani kama kuna mwanamume ambaye anaweza akasema wewe hakupendi. Wewe ni msichana mzuri sana. Yaani mzuri wa sura, umbo lako la kuvutia, afu unaonekana msichana mpole kwa sababu una sura ya upole. Kwa kweli ni msichana mzuri sana. Na nakupenda sana.
Asante.
Ila tu tatizo kubwa ni kwamba wewe ni mpenzi wa rafiki yangu Rama. Na kumbuka hapa tupo tu kwa ajili ya mimi kukulinda wewe ili Rama atafute nafasi ya kumkwepa Nailat ili atimize lengo lake kwako.
Muone kwanza sura yake. Una haya wewe mwanaume mshenzi wewe. Haya, hapo unashughulia nini?
Neti.
Neti imefanyaje?
Hawa wavivu kutega neti, wanaweza kala bila kutega neti huko ndani.
Ndio, wewe kule kwako umetega neti. Kule kwako umetega neti. Umalaya tu, muangalie kwanza uso wake hauna hata haya. Kwa nini uliziki?
Oh, Nailati, ina maana umeshasahau wao wanatufanya sisi hatujui mapenzi. Umeshasahau. Ona.
Hebu yaone yale nayo mibicho yao ilivyo. Nyie ni watu wa aina gani ambao hamuelewi kabisa, mibicho yenu mibogas kabisa.
Nailati hawa, yani hawa yao ni vurugu tu.
Yaone kwanza. Na hiyo ndo dawa yao.
Tena ninavyokuambia huko ndani sasa hivi hakuna kutoka, afu tuone wanafanya nini sasa.
Hivyo hivyo.
Wote humu humu.
Nyewe waheshimiwa. Sikilizeni, mimi nimechoka. Yaani nimechoka na mambo yenu. Na sasa dawa yenu ni moja tu. Mimi nataka niwaweke wazi.
Eh?
Unaenda wapi? Kuruka ruka sio dawa ya ulimbo. Tulieni ni mlambe dawa. Nataka niwaambieni kitu kimoja tu.
Sekuti. Sisi tushakuelewa. Tushakuelewa wewe.
Tumekuelewa vizuri tu.
Hamna, hamjanielewa. Nataka niwaambieni ukweli. Nimechoka. Nimechoka. Kule restaurant mlituambia kwamba oh, sio mahali pake. Sio mahali pake sijui. Sasa huku chumbani tena mnakuja mnatuletea vurugu. Kama sio kule mahali pake, mahali pake wapi kama sio huku chumbani? Kwa hiyo mnatuletea vurugu. Sikilizeni niwaambie. Mkiendelea tena na hizo vurugu zenu, mkiendelea, nyinyi nyote wawili nadhani mnanielewa vizuri. Kama mnaendelea, nimemaliza.
Sekuti, asante. Simu
Unaisha wapi?
Rehema, bwana mimi wewe elewa tu kwamba mimi nakupenda, nakupenda sana. Mimi kama mimi nakupenda wewe.
Alafu mimi naomba urekebishe hiyo kauli yako. Sema tunapendana.
Na mimi nimesema ya Rabbi nafsi yangu.
Unajua Sekuti, mimi na wewe kwa sasa tumeshakuwa nafsi moja na karibu tutakuwa mwili mmoja kabisa.
Kwa hiyo Rehema, wewe umesahau kabisa kwamba wewe ni mpenzi wa Rama sasa. Umesahau?
Sekuti, nimekwambia kuna mengi sana nyuma ya pazia ambayo huyajui, na mojawapo ni hii kwamba mimi na Rama hatukuwahi kufanya mapenzi.
Unasemaje? Kwa nini?
Kwa sababu amekuwa akilazimisha mara kwa mara kufanya naye mapenzi.
Sasa kuna ubaya kuhusu hilo?
Hakuna ubaya.
Sasa
Kwanza nilikuwa nahitaji nijiridhishe kwake, nimjue kwamba je, ni yule mwanaume ambaye ninayempenda mimi au la. Na kama si yeye, basi ningeachana naye.
kwani wewe Rehema ulikuwa unamtaka mwanamume wa aina gani?
Binafsi nilikuwa nahitaji mwanaume anayejielewa, anayejiamini na kujiaminisha, anayejua nini thamani ya pesa na kulinda pesa yake.
Pesa?
Pesa sio sana, ingawa zina umuhimu wake, lakini hivi vitu nilivyovitaja ndio vinavyothibitisha penzi la kweli.
Kwa hiyo unaamini utaweza kumpata yule mwanamume ambaye mwenyewe?
Nimeshampata Sekuti, si ndio wewe?
Vipi nyinyi waheshimiwa?
Tumeshindwa
Mmeshindwa nini?
kuvumilia
Kuvumilia nini sasa?
joto.
Joto hapo.
Sikule kwetu
Sasa kule na huku unatofautiana nini?
huku afadhali.
Aha. Basi nyie laleni huku, sisi tunaenda kwa.
He? Kule kuna vitu vyetu. Je, mkivichukua?
Mnavitoa kwani kuna ugumu gani kuvitoa kwenye toilet?
Nataka tufanye kazi hii kwa kweli. Tulale wote humu.
Hapa jino kwa jino. Kwanza sisi chumba tusharudisha wote.
Kuna mtu gani anarudisha chumba usiku?
Sekuti, kwani kwa tatizo gani jamani, sisi tulaleni mumu wote?
Si ndio?
Poa Rama. Mimi nadhani hata sisi muda wetu umefika wa kulala.
Sasa unavua shati la nini?
Sinataka tulale sasa sisi.
Hapa tunalala na nguo.
Haya, sawa. Sasa tunalala cha maguru. Nyie mtalala?
Vua shati ile wewe. Mimi ndo napanga nitalala vipi hapa?
Si ndio nasema tunalala cha maguru, kwani kuna shida gani? Tunaacha mimi nalala na Rehema huku na nyinyi mtalala.
Nani kakwambia?
Nani kasema? Hapa tunalala wanaume kivyao na wanawake kivyao.
Sasa tutalalaje?
Hivyo hivyo.
Rama tutalalaje?
Si hapa tunalala? Wewe Sekuti, anza kulala. Anza kulala hapa.
Hapa nilaleje sasa? Hapa nitalalaje? Rama tunalala na nguo.
Ndio tunalala na tatizo liko wapi?
Sio unataka ufungue ili iweje? Wewe vipi?
Na viatu. Nyinyi si mmesema kuna joto?
Wewe umesema kuna joto kule ndio kuna joto, sio huku.
Joto ni kule sio huku. Wewe unalala hapa. Afu mimi nitafuata hapa. Hapa na Ilati, Rehema analala huko mwisho.
Kwa kweli leo haya ni mateso kabisa. Shida sana. Maisha gani? Sasa hapa tunalala hivi ndio tunalala.
Nyie.
Nini huko?
Tulikuwa tunaota tu hapa. Mimi nimeota sasa sijui vipi nimekuja. Nimeota.
Bo? Kwa kuota utoke huko hapo ndio uhamie huko mwisho.
Hii ndoto itakuwa jinamizi. Unajua hizi ndoto za jinamizi mbaya, yani unaweza ukaota, yani unafua, unaenda unachukua nguo, unafua, unaanika, unachukua vyombo kabatini labda unaosha. Jijui, yani unaendelea tu na kazi zako zote. Jijui ndoto ya jinamizi lama. Hii nahisi mimi ndoto ya jinamizi. Yaani ndoto ya jinamizi mbaya sana.
Mtoka kule.
Eh?
Rudi sehemu yako.
Kwa shughuli ishaharibika.
Hama.
Wapi?
Rudi huku sehemu yako.
Huko mwisho.
Cha kwanza kumesha kucha hapa, hakuna kulala.
Eh? Kumekucha sasa hivi.
Tuangalie hapa sasa hivi tukaoge tu tuangalie ustaarabu mwingine.
Mbona kama bado kabisa nje giza lile.
Kumekucha.
Kwa ndio kusema sisi hatujalala.
Mtajijua wenyewe.
Hii.
Kilichobaki hapa sasa hivi kuoga tu kuangalia ustaarabu mwingine.
Ama kweli hizi vurugu. Haya bwana. Sawa. Leo tuanze tu tukaoge.
He?
Nini?
Eh?
Wapi? Mkaoge wapi?
Nimesema tukaoge tuondoke sasa tunafanya.
Hapa tunaoga mmoja mmoja.
Kuoga mmoja mmoja.
Ah.
Hamna hata kuoga wawili.
Yaani hata kuoga sasa mmoja mmoja. Sasa na tunasuguana vipi sasa? Nani anamsugua mwenzie?
Hata kusugua na hamna. Kwani lazima?
Mama. Nenda kaoge mama. Nenda kaoge. Wewe nenda huko.
Umesikia baby? Hiyo ndio nishana malavu.
Rama, Rama.
Nini? Nini?
Sasa mambo gani hayo mnataka mnafanya sasa? Kule mlinielekeza nini? Kule restaurant mlinielekeza nini?
Wewe nakuhusu nini?
Inanihusu nini mimi? Hapa sio mahali pako bwana.
Mtoka kule wewe.
Hey.
Acha tutujilie vyetu.
Sio mahali pake vipi?
Ah. Eh?
Sio mahali pake vipi? Wewe mbona mlikuwa mnatumiza roho zetu kule?
Ah, tuliache tukasikiliza.
Mbona mlikuwa mnafanya?
Ah ah.
Nini?
Hiyo sio nzuri Rama.
Nini?
Ah. Kwa hiyo vitu hivi vinaruhusiwa, si ndio?
Angalia alivyo kwanza. Sana tu.
Sawa. Sawa.
Acha tutujilie vyetu.
Zamu kwa zamu.
Vyenu. Eh. Riziki kwa zamu.
Riziki kwa zamu. Sasa wewe subiri riziki yako. Alafu jamaa mimi ujue nashindwa kumwelewa. Wewe mbona kuwa kama mbwa wewe?
Eh.
Mbona kuwa kama mbwa wewe?
Mie.
Ndio.
Leo nimekuwa
Kabisa.
Wafanye wengine, wewe kiuno kinakukatika.
Ina huu.
eti.
Haikuu sana.
Aini huu. Sawa. Lakini riziki kwa zamu, mimi najua. Riziki kwa zamu.
Subiri riziki yako sasa.
Baby, tayari eh? Sawa. Subiri mimi nikaoge. Sawa. Usijali, haya yataisha tu.
Vipi, niwapishe?
Jamaa usiseme hivyo sasa.
Acha tupishe. Sio vizuri bwana. Tupishe ndio vizuri zaidi.
Yeah. Si tayari.
Bibi, nenda wewe kaoge basi.
Wewe nenda kaanza ile rati, kaanza huko.
Ah, sasa mnaweza mkaenda hata wote.
We, hey. Ulipoamka ulipolala ndio mimi nimeamka.
Ah, tumelala wote hapa. Sasa
Ushanielewa wewe. Nenda nenda kaoge mama. Toa mguu nini mnagusana gusana miguu hapo vipi?
Ah, poa, sasa hapa tumekaa karibu karibu.
Sekuti tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Sekuti. Ile makaza mimi siku mwanamke kwa king'ang'anizi kweli kweli. King'ang'anizi.
Kweli kweli yani.
Unaona?
Yaani mpaka nashindwa kumuelewa.
Ila kwanza hata hivyo na mimi mwenyewe nimechoka sana.
Eh?
Nimechoka. Yaani hapo naona bora tu niondoke tu. Sababu nimesema kumekucha, kama kumekucha hata kama alfajiri sana giza giza, lakini mimi naondoka.
Sasa Sekuti.
Au leo unasema?
Alo ndio mnaharibu kabisa. Yaani ni hivi Sekuti. Vumilieni jamani. Na mimi naombeni vumilieni. Mbona mmeshakula ng'ombe? Mmeshakula ng'ombe mkia tu mnashindwa kumaliza.
Asa tulianza mkiani.
Tayari baby.
Eh?
Oh, nimeshamaliza.
Mimi kuwa makini. Kuwa makini.
Rema, mbona nakuona kama hauko sawa? Kwa nini?
Unajua watu wamenikatili sana nafsi. Kwa sababu umenifanyia vurugu mpaka nimeshindwa kutimiza lengo langu.
Ulikuwa na lengo gani leo?
Sekuti, nilikuandalia zawadi nzuri sana. Na nilipanga nikupe usiku tukiwa tumetulia. Lakini hao watu unajua wamenikera.
Rema, kwani wewe uliniandalia zawadi gani?
Hii ilikuwa ni nadhiri yangu. Tangu pale nilipoanza kuelewa haya mambo, nikasema kwamba mwanamume wa kwanza ambaye atakayekuwa chaguo langu na ndiye huyo atakayekuwa wa kwanza katika maisha yangu na huenda akawa wa mwisho pia.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Sekuti, wewe sio mtoto mdogo. Mimi mbona bado msichana?
Wewe?
Ndio hivyo Sekuti. Kikweli nilikupenda sana na nikakuchagua kwamba wewe ndio mpenzi wangu wa milele. Na naomba tu uelewe hivyo, sijui kwa nini yani. Umechoka?
Nimechoka kwa sababu unajua kwa nini nakwambia hivyo Rema? Hata mimi nilishakuwa nafikiria kitu kama hicho, kwamba siku nikimkuta msichana katika mazingira kama haya yuko hivi, na mimi nikiwa bado sijaoa, basi huyo ndo atakayekuwa chaguo langu. Kwa kweli nimepanga kumwenzi na kumfanya hii dunia ione kama yuko paradise.
Ndio hivyo Sekuti, ulichoomba kwa Mungu ndicho alichokupa. Sasa mimi nadhani hapo hakuna tatizo. Nipe tu nafasi nikuenzi nami unienzi.
Sasa wewe ni warama.
Sekuti, huo ni ujinga. Wewe unataka Mungu akupe nini?
Sasa Rema, tutafanyaje mambo kama hayo?
Chumba si ndio hiki? Basi tuanze chumbani nikakupe zawadi yako.
Kwa turudi tena. Twende.
Lama, usinitanie. Sitaki kabisa masiara yako. Wewe unasema unipe mimi nauli, niondoke. Wewe unabaki hapa unafanya nini?
Nailati, si nimekwambia bado ni mipango na Sekuti sijamaliza.
Hiyo mipango yenu wewe hainizuii mimi kuwa na wewe.
Nailati, sikia nikwambie. Mtaka nyingi na saba upata mingi misiba.
Wewe una wazimu eh?
Mimi
Alokuambia kama mimi naogopa misiba nani? Acha inipate misiba, acha zinipate ajali. Kwanza hebu tuende. Twende huko kwa Sekuti mkapange. Twende. Ukapange mipango yenu na Sekuti mimi nikiwepo shetani wewe.
Mungu wangu. Sekuti umetoka wapi? Si nakuuliza wewe umetoka wapi?
Sisi mjibu kwamba tumetokea chumbani.
Lama. Ina maana wewe uone watu wametoka wapi? Si wametoka chumbani hapa.
Au macho yako hayafanyi kazi siku hizi? Hebu ona sura zao. Mmekosa haya nyie msiojua vibaya. No.
Ina maana Sekuti ndugu yangu umeshindwa kuvumilia kitu kidogo, kitu kidogo tu mwanamke tu umeshindwa kuvumilia. Je, ungekabidhiwa fuko la hela ingekuwa vipi ndugu yangu?
Yaani ili sijui dume la aina gani. Dume limekuwa malaya kama kitu gani bila hata aibu huna.
Sasa umeshindwa nini kuvumilia Sekuti?
Lama. Yaani huyu hata siku ukimwachia mimi linakuja kunibaka hivi. Yaani wewe utakuja kunibaka siku.
Mimi?
Ndio.
Nailati mimi nikubake wewe.
Una haya. Mwe?
Inatosha. Waheshimiwa, inatosha. Sasa nadhani nimevuka mipaka. Yaani Nailati mimi nikubake wewe? Okay. Nadhani nitafanya lolote lile liwalo na liwe. Naam. Naomba tukae hapa. Nini? Tukae pale. Ili iweje?
Usiamrishe watu kukaa. Mtu atakaa mwenyewe anapojisikia. Wewe nani mpaka uamrishe watu kukaa? Huyu vipi huyu?
Okay, basi naweka pale. Waheshimiwa, nimesema maneno mengi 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 sana hapa. Mengine nimesema kwa uchungu, lakini mengine nimezungumza tu kwa hasira na kashfa amezitoa. Sio mbaya. Ila mimi nachotaka kusema kwamba lolote mtakalosema ni sawa, na chochote mtakachofikiria nyie fikirieni tu. Kweni huru. Lakini nataka niwaambie ukweli kwamba Rama, ni kweli ulichokuwa unawaza ni sawa kabisa. Kweli tulitoka kufanya hicho ulichokuwa unafikiria.
Ha?
Ndio. Tena nikwambie best, umeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Na sasa utakosa mwana na maji ya moto.
Kwa nini Sekuti?
Mtoto alikuwa bado kabisa mbichi.
Ha?
Alikuwa bado msichana, hajaguswa. Msichana wa watu.
Jamani, ina maana Sekuti mimi
Huna sababu ya kulalamika Rama. Hata ukilalamika isaidii kitu. Huu si wakati wako. Huu ni wakati wangu mimi wa kunguruma.
Wakati gani bwana Sekuti? Wakati mwenyewe unajua kabisa ulichokifanya nini sasa, wakati gani unazungumzia?
Wakati wangu wa kutumbua majipu. Nataka nipasue majipu niweke wazi kila kitu sasa.
Unamaanisha nini sasa? Yaani badala ya kidonda unataka upigilie msumari wa moto sasa, si ndio? Hivi huna hata huruma Sekuti?
Rama, samaki ana mambo mengi sana ya kusema, lakini anashindwa kwa sababu amefunda maji mdomoni. Mimi sio samaki, mimi ni binadamu. Na nikifunda moshi moto utaniumbua. Hapa ni lazima niweke wazi, niseme kila kitu, kila mmoja aelewe.
Sekuti, mimi naona hauna sababu ya kusema kila kitu. Sababu kama ni ukweli mimi mwenyewe naujua. Na hata Rema pia anajua kila kitu. Sasa kuna haja gani ya kusema hizo siri nyingine?
Rama, yako ambayo unaelewa lakini yako mengine huyaelewi. Tena sio wewe tu. Nini nyote kuna vitu mnavyovielewa lakini vingine hamvielewi. Na wakati wenu wa kuvielewa umefika sasa. Nailat, ulikuwa unafanya vurugu zako, unazuia zuia. Nadhani ulikuwa unataka, ulikuwa na yako, unazuia kwa sababu ya Rehema. Ila sikulaumu, ulikuwa hujui.
Hii kaka lazima tutumie akili ya ziada. Ipi? Ni hivi Sekuti. Huyu wa nje jifanye wako wewe.
Mie? Ka, sasa mtihani ndugu yangu.
Wewe fanya hivyo Sekuti, ni stili mimi. Naumbuka kaka.
Shemeji yangu nijifanye mimi ni demu wangu.
Simple tu, simple tu.
Alafu sasa mimi nina miadi na mtu wangu vile vile, mpenzi wangu, nataka tukutane tena, kuna mipango. Shemeji yako mwenyewe tena huyo ndio mpya kabisa.
Sekuti, hiyo ahadi naomba vunja kaka. Hebu nisaidie mimi leo tu. Hali sio nzuri.
Nafanya hivyo kwa sababu wewe tu rafiki yangu.
Fanya hivyo bwana. Au sio bwana?
Na hii issue ndio ishakuwa hivi.
Wewe fresh.
Haiko fresh. Yuko wapi sasa wewe mtu wenyewe?
Sawa. Wewe nenda bwana, mchukua hapa nyuma.
Ah?
Namchukua.
Haina noma.
Ha? Kwa maana hapa kumbe mlikuwa mnanizunguka, si ndio? Yaani wakati mimi nazuia upuuzi usiendelee, nyinyi hapa mna yenu. Si ndio maana yake?
Relax, tulia. Kuna mambo mengi sana bado hujajua vizuri. Rama, unakumbuka nilikwambia? Kiukweli hata leo nimekutana na mwanamke mmoja hivi, ni msichana mzuri, mrembo na ameonyesha nia nzuri na mimi. Nimempenda. Na yeye ameonyesha amenipenda. Ndio Rema.
Ebo? Kwa Huyo mwanamke wenyewe ndio Rehema.
Ndio. Na hata pale ulipokuwa unasisitiza mimi nichinje, chinja, ilikuwa unasisitiza nimchinje Rehema.
Uko wapi? Nataka kuonana na wewe. Wapi? Haya. Ni chumba.
Mama yao. Sasa.
Ni chumba tena. Haya, asante.
Rema. Hiyo simu ulikuwa unaongea na nani?
Unataka kumjua?
Kwa hiyo mwanamume alikuwa anaongea na Rema ndio wewe Sekuti.
Ndio mimi. Na hata zile ahadi alizokuwa anapanga, alikuwa anapanga na mimi.
Ama hakika Sekuti uligeuza samaki. Una mengi sana ya kusema. Lakini ulikosea Sekuti. Kwani ulishindwa kuniambia ukweli? Sungeneka wazi tu.
Rama, moyo wa mtu ni kichaka.
Wa kwako ni msitu.
Kweli ulikuwa ni msitu kwa wakati huo, sababu ulikuwa na mambo mengi sana ambayo niliyahifadhi kwa faida ya wote. Lakini hata hivyo Rama, unadhani ningekwambia mambo mangapi? Unajua Rama, mimi nilianza kupigwa na butwaa pale tu uliponiambia eti Nailat ni shemeji yangu.
Taratibu basi. Yuko wapi sasa? Huyu mwanamke? Mwanamke huyu? Mwangalie alivyoshikwa na aibu. Hivi kwa nini unashindwa kuniamini mimi? Sekuti. Shemeji yako.
Huyu. Rama, huyu mimi shemeji yangu.
Ndio yeye huyo. Sema shemeji yako mwenyewe ana wivu sana.
Kwa kweli niliumia sana.
Kwa nini?
Huwezi amini rafiki yangu. Mwanamke ambaye nilimpa nafasi kubwa sana katika moyo wangu ndio yeye ambaye ananinyanyasa sasa hivi moyo wangu na kuninyima raha. Huwezi amini.
Sekuti, unazungumzia mapenzi na inaonyesha bado uko nyuma sana. Ngoja nikuamshe kidogo besti. Sekuti, katika maisha yako usiruhusu hata siku moja mtoto wa kike akakunyima raha, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kutustarehesha sisi tu na sio kutunyima raha. Why besti? Unakosa raha.
Rama, nimempenda sana shemeji yako.
Sekuti, usije kuniambia kwa mwanamke yenyewe ni Nailati.
Ndio yeye sasa.
Nini?
Ndio. Nailati ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilimweka moyoni, nikamthamini, nikajitoa mzima mzima, nikajikabidhi mikononi mwake. Mwanzo wa mapenzi yetu ilikuwa hawezi kusema maneno mawili bila kunitaja mimi. Nami pia nilikuwa hivyo hivyo. Na ilikuwa mimi na yeye kuonana kila siku. Mara ikapotea. Kwa kipindi chote kilichopita ni miezi mingi imepita mimi sijaonana na Nailati. Lakini huwezi amini, wakati nilipoonana naye sikuamini macho yangu. Hata hivyo alinipiga chenga, tena chenga ya mwaka. Jamani, lazima niseme ukweli. Mapenzi yanauma vibaya. Mimi nilianza kujua na ladha zingine za mapenzi. Kumbe mapenzi yanapoanza yanakuwa matamu kama asali. Lakini katikati ya mapenzi kunakuwa na ukali kama pilipili. Na mwisho wa mapenzi ni machungu kama shubiri. Nilianza kuonja shubiri ya mapenzi.
Nailati mwanamke niliyempenda sana sana. Huwezi amini. Pale ulipotuacha baada ya kutuelekeza na kutoka nje nilimuuliza, Rama ni nani wako?
Bwanangu, haujasikia?
Eh? Na mimi ni nani wako?
Sikujui.
Nailati, yani mimi Sekuti leo nijui wewe.
Sikujui ndiyo.
Akaniruka futi 100. Eti anitambui. Lakini cha ajabu, usijali. Mwa. Mwa. Nini?
Sekuti, usinitanie kabisa. Sitaki masiara yako. Huyo ulikuwa unaongea naye hapo mwanamke.
Kwani vipi sasa?
Sekuti, usitaki kunitibua mashetani yangu hapa. Unanijua vizuri sana.
Sasa mashetani ya nini hapa?
Hivyo unajua maumivu ya mapenzi? Unayajua maumivu ya mapenzi Sekuti?
Na ndio maana wakati wewe ulipokuwa unatetea nafasi yako kwa Rehema na mwenzako Nailati alikuwa kazini kipindi kile. Nailati huyu ni mwanamke wa ajabu sana. Kuna kipindi Nailati alilalamika sana. Alisema sisi wanaume ni tatizo katika jamii. Sisi hatufai katika jamii. Sisi wanaume ndio tunawafanya wanawake wawe na roho mbaya kwa matendo yetu. Nailati ulisahau, kabla ya kutoa kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzio, basi kwanza toa boriti kwenye jicho lako. Rama, kadri ninavyojua mimi, mambo yote tulikuwa tunayafanya mimi na Rehema, vituko vyote, hatukuwa na nia mbaya. Tulifanya vile makusudi tu ili kuwaumiza na ninyi mjifunze, mjue kwamba usichopenda kufanyiwa wewe basi usimfanyie mwenzio. Nyinyi ni watu gani mliokosa utu? Watu gani msiojali kuwaumiza wenzenu? Hamjali maumivu ya wenzenu. Rama, wewe unadiriki kumwita binadamu mwenzio ni mashine ya kufuatilia tofali? Kweli? Sio siri. Sikufurahishwa hata jinsi ulivyokuwa unamchukulia Nailati.
Umo. Hamna kitu kabisa humo Sekuti, mlupo huo.
Eh?
Na humo mlo. Unafikiri kuna kitu humo?
Sasa hiyo sio nzuri.
Mimi si nimekwambia Sekuti.
Sawa, lakini sasa huwezi kujua mtu inamuumiza vipi bwana. Unasemaje yule mlupo bwana Rama? Unadhani ulikuwa uko sahihi?
Hapana. Sekuti sikuwa sahihi hata kidogo. Na lazima niseme ukweli kabisa. Sekuti, mimi nimejifunza mengi sana kupitia hili. Sijui mwenzangu Nailati, lakini naamini wengi, wengi sana wamejifunza kupitia sisi. Mimi na Nailati yule nimetoka tena nimetoka karimu sana. Sekuti, naweza nikajiita mimi bwege. Na leo nakuzawadia zawadi Rehema. Yaani hii inakuwa ni zawadi ya bwege. Sekuti, unajua wakati mwingine lililopangwa na Mungu hauwezi kulipangua hata kidogo. Muunganiko wenu wewe na Rehema umepangwa na Mungu. Lakini pia naona mnastahili. So kama kuna mwanamume anafaa kuwa mume wa Rehema, basi ni wewe Sekuti. Na kama kuna mwanamke anafaa kuwa mke wa Sekuti, basi ni Rehema. Jamani, ndege wanaofanana huruka pamoja. Na ninaamini wazi kabisa, chenda chema huvishwa pete. Sekuti, Rehema ndio chaguo sahihi. Unajua kuna wakati lazima tuyache maisha yaende tu, yaendelee mbele. Mimi ni rafiki yangu, sitokuwa na kinyongo hata kidogo na wewe. Na ukitaka kuamini hilo, mimi nilikuwa hapa nimvishe pete ya uchumba Rehema, na nilishajiandaa kwa kila kitu, ila naona ilikuwa kwa ajili yenu. Shika mister, mvishe mkeo mtarajiwa.
Mimi sijawahi kuona hichi kitu hata siku moja. Na kama hivi vitu vipo, basi ni miaka mingi sana ya nyuma. Sio karne na sasa hivi. Wewe Rama umekuwa nani mpaka umchagulie Sekuti mwanamke wa kumuoa? Na nina imani kabisa hapa hata angekuja baba yake au mama yake mzazi, asingeweza kumchagulia Sekuti mke wa kuoa. Isipokuwa ni yeye mwenyewe ndio akichagua mke yupi ambaye anamtaka ili awe mke wake. Lakini sio wewe Rama. Wewe umekuwa nani hasa?
Nailati, unavyotaka kusema wewe Sekuti anaweza akakuoa wewe, si ndio?
Sina hata maana hiyo. Maana yangu kubwa ni kwamba Sekuti naye ni binadamu. Ana uhuru wa kumchagua mwanamke anayemtaka yeye awe mke wake.
Na sio kwa kuchaguliwa na mtu. Halafu kupitia hili mimi nimejifunza sana, Sekuti, kwa sababu bado nakupenda na ninaamini kabisa akinipa nafasi siwezi kuichezea na wala sitomuangusha, nitaitumia ipasavyo kama mwanamke.
Aise. Basi haya yatakuwa maajabu ya mwaka. Nairati, sikia nikwambie my dear. Mpenzi wangu wa zamani. Kiukweli kabisa Sekuti hawezi kumwacha Rehema akakuoa wewe. Hiyo mimi nakataa.
Ha? Huyu vipi? Kwani usemee moyo wa mtu?
Nairati, usiandikie mate wakati wino upo.
Usiusemee moyo wa mwenzako.
Hivi kusoma hujui, hata ukiangalia picha huwezi kuielewa.
Sasa wewe una uhakika gani juu ya hili?
Mimi nimeangalia picha.
Yaani wewe lama akili huna hata kidogo. Ingekuwa ndio hivyo, watu wangekuwa wanakula ugali kwa kutumia picha ya samaki na wakashiba. Lakini picha itabaki kuwa picha na hali halisi itabaki kuwa hali halisi. Sekuti ni mtu mzima na ana akili timamu. Yeye anatakiwa achague mke yeye mwenyewe na sio wewe kumchagulia. Upo au sio mpenzi?
Sekuti. Mimi naona bwana ile swala hapa lipo kwako. Hebu kata mzizi wa fitina hapa tuondoke.
Lama. Ujue Nailati sio mbumbumbu.
Hapo? Kwa hiyo Sekuti unamaanisha mimi ndio mbumbumbu wewe?
Wewe ni mbumbumbu.
Mimi?
Ndio, wewe ni mbumbumbu Lama.
Ha?
Kwa kuwa kuna mambo huyajui. Na kwa hayo ambayo huyajui wewe ni mbumbumbu. Unajua Nailati amesema maneno mengi sana hapa, Rama. Na maneno mengi aliyozungumza Nailati ni ya msingi. Mimi binafsi nimemuelewa vizuri sana Nailati. Na kama nimemuelewa vizuri kweli, basi mimi sipasi tu kuwachagua hawa kwa vile nimewapenda. Hawa ni binadamu wenye utashi na wao kuchagua nani wanayempenda. Kwa mimi binafsi nadhani tungewapa nafasi wao wa kuchagua nani wanayempenda. Itakavyokuwa na iwe. Mimi na wewe hatuwezi kutofautiana kwa jambo hili Rama. Ni marafiki. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana besti. Mabibie, kama mlivyosikia, mpo huru. Mnao nafasi ya kuchagua mwanamume ambaye mnamtaka kulingana na utashi wenu. So kama kuna mtu kampenda Sekuti aende kwa Sekuti. Lakini kama mtu kanipenda mimi, hata mimi pia nipo bwana, sina tatizo. Kwa hiyo mnaweza mkachagua.
Wewe wapi?
Na wewe wapi?
Hivi wewe haujisikii aibu?
Wewe hili linakuhusu nini labda?
Eti kama mimi ndio ningekuwa ni wewe. Yaani kwa vituko ambavyo umemfanyia Sekuti, ningechimba shimo chini nijifikie. Kwa mambo ambayo umemfanyia mkaka wake. Hivi kwa nini hujisikii vibaya wewe hauoni haya? Bado tu unazidi kumfuatilia mkaka wako.
Hivi jamani, hapa tuko kwenye kuchambana au tuko kwenye kuchagua? Na kama basi tuko kwenye kuchambana, niambieni basi na mimi nianze.
Hapa si bado tupo kwenye kuchagua. Haya mambo ya kuchambana mnajua nyinyi wenyewe.
Sasa kama tuko kwenye kuchambana, kwa nini ananichamba afu nyinyi mnamwangalia?
Nairati hajakuchamba, amekwambia ukweli tu.
Aha. Kwa maana hiyo nyinyi lenu moja. Si ndio eh? La kwenu moja.
Bana Sekuti, mimi naona pale ndo naika usiku bwana. Hebu chagua au mwapenda wote.
Mimi sijawapenda wote.
Kwanza pete yenyewe ni moja, atatofautishaje wanawake wawili?
Nashangaa. Kama mwapenda wote sema basi.
Mimi sijawapenda wote Rama. Hebu kaeni chini. Kaeni chini. Rama, mimi hawa sijawapenda wote. Katika hapa niliyempenda mtu mmoja tu.
Chague sasa.
Nachagua hapa na nitamvisha pete hii hapa. Lakini kabla ya yote nataka niwakumbushe maneno ya wahenga, tena kwa faida ya watu wote. Ila naomba msininukuu vibaya. Haya ni maneno ya wahenga. Wahenga walisema kipendacho roho hula nyama mbichi. Moyo ukipenda chongo huita kengeza. Mtu chake apendacho hakina ila machoni. Uridhika kuwa nacho japo hakina thamani. Upendacho upendeza japo kibaya machoni. Hakiwi kukuchukiza pendo liwapo moyoni. Hofu huita kengeza watu wakaona shani, wajao kukuuliza nduguzo na majirani. Mtu huyu ameoza macho yake hayaoni, wewe ukawajibiza yangu mwayatakiani.
Du. Kwa hiyo Sekuti unamaanisha wewe chaguo lako?
Rama, Rama utafeli. Utafeli sababu una haraka sana. Bado naendelea na maneno ya wahenga. Wahenga walisema pia kwamba akuanzaye malize.
Ndio.
Kwa sababu akumulikaye mchana usiku atakuchoma.
Kabisa.
Nyuki akumbatiwi. Ukimkumbatia nyuki atakudunga msumari.
Maji utaita mma.
Mama mama.